Na 10 na Jerry Tegete, bao pekee alimfunga Kaseja na wamefungwa tena leo, inaonekana kabisa hiyo ni kwa historia. Otherwise ndani ya uwanja Simba waliokosa baadhi ya wachezaji muhimu kama ulivyoona, na nadhani kuanzia leo Simba sasa na wanajua kwamba wamekosa ubingwa, wataenda watajigrupu, watarudisha tena makali yao ya miezi 24 iliyopita. Kwa sasa makali yao kusema kweli yamepungua. Walijitahidi sana second half, lakini haikuzaa matunda.
Nafasi ya ushambuliaji kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa tathmini yako umeionaje Legendari? Kwa sababu tulikuwa tunaona, unaona kabisa mpira unafika mpaka mbele, lakini umaliziaji umekuwa ni tatizo pia.
Kusema ukweli, ukiangalia umaliziaji sio tatizo sana, kwa maana ya nafasi zenyewe hazitengenezwi. Ukimwangalia Mugalu alikuwa anarudi chini sana, akichezesha zaidi timu kuliko kusubiri mipira. Mchezaji ambaye labda anaonekana kujitutumua kwenye striking force ya Simba kwa sasa ni Kibu ambaye anacheza wide, yeye labda anaweza akakimbiza hivi na vile, lakini zile huduma ambazo Mugalu, Boko pamoja na Kagere walikuwa wanafunga mabao 14, 15, 16 zimepungua kwa sababu wakina Chama ndio hivyo tena kama unavyoona wanachechemea. Ukiangalia wakina Miquissone ndio hivyo tena kama unavyoona. Kwa hiyo mambo yamekuwa magumu sana kwao kwa sasa hivi. Watahitaji striker mpya sawa, watapata, lakini wanahitaji vile vile wachezeshaji wengine kurudisha makali yao ya miezi 24 iliyopita, ambako Simba walikuwa wanafunga mabao mengi washambuliaji pamoja na viungo.
Ukitazama katika upande mzima wa vikosi vya pande zote mbili, ni wapi haswa haswa Young Africans wamewazidi Simba?
Eneo la kiungo Yanga wako thabiti sana, hata anapofanya sabu anatoka mtu kama Faisal anaingia Gift Mauya ambaye naye ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo katika eneo hilo Yanga hawana shida kusema kweli. Mbele Mayele akibanwa sawa, anaweza asifunge, lakini overall Yanga sasa hivi wanaomiliki mpira tofauti na ilivyokuwa miezi au miaka iliyopita kabla akina Aucho, akina Bangala, wakina Sure Boy hawajafika.
Bila shaka kocha Pablo saa hii atakuwa na wakati mgumu kwa kuumiza kichwa. Kwanza kutetea ubingwa imekuwa ngumu, lakini pia kutetea taji la Azam Sports Federation Cup pia imekuwa ngumu. Legendari, ukipewa nafasi ya kuwashauri Simba wote kwa ujumla utawapa neno gani?
Cha kwanza nitawaambia Simba watulie, kwa sababu Simba ametolewa shirikisho, ameachwa pointi nyingi na Yanga kwenye ligi, lakini zaidi ni kwamba leo ametolewa katika nusu fainali na Yanga. Kwa hiyo ni rahisi sana kuleta mgogoro katika timu. Mara nyingi Mwanaidi, nadhani hata wewe unakuwa unajua timu zikiwa zinapata results mbaya, alafu mbaya zaidi mpinzani anafanya vizuri.